Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Classic baby.
CodezakitaaPmtv.
Bwana, mambo vipi? Ni mimi Zuchilk kutoka PMTV na hii ni Code za Kitaa. E bwana, leo kwenye kodi yetu kuna msemo mmoja unasema hivi, unaweza kumpa mpenzi wako password ya kutoa hela ya kwenye simu au benki? Wewe unaweza? Mi binafsi sijielewi, yani ipo katikati katikati. Ila bila kusahau jamani, kule PMBet kule bado watu wanaendelea kushinda magari kwa wingi, bado watu wanajitengenezea pesa kila wiki. Jisajili na PMBet ili uweze kupata mikwanja kwa wingi. Hebu twende mtaani, kuna nini?
We, labda ya simu, ile ya benki hapana.
Wewe je?
Ndio.
Ndio.
Eh.
Kwa nini? Kwa nini wewe ndio? Kwa nini unamwona mwenzako anasema hapana?
Si basi tu, inategemea na makubaliano yenu mnavyoishi. Eh.
Huyu mbona kaguna?
Kwenye benki hamna makubaliano hapo pesa.
Sasa si mpenzi wako, mnawaaminiana.
Unakuamini mpenzi uko peke yako. Ukijua password yangu ya simu inatosha.
Ah, hiyo hapana.
Kwa nini hapana?
Hapana.
Sasa si mpenzi wako, mnaaminiana.
Lakini kwenye mambo ya pesa, benki na kwenye simu, hapana hiyo.
Hapo
Mimi nakwambia itakuwa ni kweli. Ni kweli. Utampa na Mimi nampa.
wewe unampa.
Maana muamini ndio kila kitu, ndio kipenzi changu.
Ndio kipenzi chako. Hela yako ya mwisho ya kumpa mpenzi wako ni shilingi ngapi?
Hela yangu ya mwisho niwahi kumpa 80,000.
80,000. Mpenzi wako.
Mpenzi wangu.
Na wewe hela ya mwisho kumpa mpenzi wako?
Yaani mpenzi inategemea na ngoja basi. Unajua kila mtu anaoa mwanamke kwa jinsi na kipato chake. Mimi kipato changu 20,000 siwezi kuoa mwanamke wa laki. Ambayo matumizi yake ni ya laki. Lazima kipato uende na mwanamke wa kipato chako. Kipato changu 20,000 utatafuta mwanamke wa shilingi 15,000. Yaani kipato chake yeye matumizi yake ya pesa mwisho ni shilingi 15 ili maisha mengine yaendelee. Huwezi kuwa na kipato cha 20,000 kwa mwanamke wa laki. Hamna maendeleo.
Kwa hiyo hela yako ya mwisho kumpa mpenzi wako ni shilingi ngapi?
Inategemea na mpenzi wangu nilikopo naye. Kama mimi mpenzi wangu mimi kumpa hela yangu ya mwisho 20,000 kusuka, mahitaji mengine madogo madogo.
Na password ya benki na kwenye simu umpe?
Hapana hiyo.
Hapana.
Hapana.
Ya simu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi nikamwamini asilimia zote.
Sasa mpaka mnakuwa wote pamoja, mnashare kila kitu na mpenzi wako, utashindwa kweli kumpa namba ya siri ya kutolea pesa benki na kwenye simu mpenzi wako?
Ndio, siwezi.
Huwezi. Unahisi kwa nini changamoto?
Kwa sababu nakuwa siwezi kumwamini asilimia zote.
Unahisi atakuchuna? Ataiba zote.
At least angekuwa mume wa ndoa, lakini mpenzi hapana.
Sasa hivi waaminiki, maana hata mkikaa kwenye story hivi unaona kabisa yani hana feeling ya kukuweka katika maisha, ni maendeleo.
Unaona kama anakutumia hivi akufanya michezo hivi.
Hivyo hivyo, maana sasa hivi wenyewe wanaangalia fedha yani.
Sasa ndio maana mwanangu una haso sasa, mama watoto unamwachia pale ka password bwana, eh? Wewe ukiwa mbali kama huko akitaka kutoa hela nini, si rahisi, unarahisisha. Wewe unaonaje?
Hamna. Nyewe sasa hivi vijana kama sisi sasa hivi, yani hata bi mkubwa nyewe kumpa namba kama hivyo unaona changamoto.
Kumpa namba bi mkubwa changamoto password.
Unakuta mwenyewe una ikivu tu.
Sikia, yani kulala pamoja hiyo sio sababu ya kufanya mimi nimpe password yangu. Ni kitu, Yeah, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Really? Lakini si unatafuta kwa ajili ya kina mama watoto kuwatunza, eh?
Ni sawa, lakini sasa inategemea kama ni mke wangu naweza, lakini sio hadi ya benki. Labda mfano ya simu kidogo naweza akawa najua, lakini ya benki haiwezi tokea kitu kama hicho.
Unahisi kwa nini inakuwa changamoto sana kwenye mahusiano kuaminiana mpaka kufika stage hiyo ya kupeana password inakuwa ni ngumu?
Tunajua baadhi ya wanawake wana tamaa.
Tamaa ya nini sasa?
Si ya pesa. Ya pesa, yani anakuwa hariziki na ambacho unampa kidogo, yani anataka apate na kingine kikubwa. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa mfano mwanamke akajitolea akakupa password ya benki ya simu yake, au ya benki labda benki fulani, wewe demu utamchukuliaje? Au huyo mwanamke utamchukuliaje?
Tamchukulia kawaida.
Na ni mpenzi wako?
Si kawaida, labda kaniamini ndo maana kani Kanipa password zake.
Sasa unashindwaje kumwamini?
Mimi nikwambiaje, nampa mfano ya simu lakini ya benki siwezi nikamuonesha.
Kumbe. Mama je?
Mamangu naweza nikamgea password.
Baba? Mzee?
Mzee sita ndo wale wale.
Jamani.
Bora maza kidogo at least ukimpangilia fresh anaelewa, lakini mzee si unajua tena wazee wetu hawa. Kidogo anaweza
Kimbia.
mambo fulani. Akimbia lakini ndo kama hivyo, tunajua tena mzee tena. Lakini maza nini fresh.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Si mnaaminiana, mnapendana, nini anakujali, anakuzingatia?
Kwenye pesa hakuna kuaminiana. Unajua pesa inambadilisha mtu eh?
Oh. Wewe unahisi kwa nini pesa inabadilisha mtu?
Ndo hivyo, ndo watu jinsi wanavyoichukulia.
Kwa wewe huwezi kabisa yani.
Siwezi.
Mama je?
At least mama.
Baba?
Baba pia.
Okay. Hivi kwenye akaunti yako labda kwa haraka haraka hivi. Labda ukawa labda una milioni 50 au milioni 10, afu ikafika stage kwenye mapenzi yenu yale mapenzi kunoga ukampa password bwana baba. Ushanielewa sijui. Unajua sisi tuna ile nimezama au sio? Alafu kwa bahati mbaya pap mshikaji akakuzingua mkasalitiana, akachukua na kale kaela. Utamfanyaje? Utamloga?
Yaani
Utampiga? Utamfanyaje?
Yaani nitampa kesi huyo. Yaani mimi kumloga siwezi. Kwa sababu mimi kwanza sipendi mtu yani mfano mtu aenda kumloga mtu kwa kichaa vile, yani mimi nina huruma. Ila nitachukua hatua, nitaenda kumshtaki hivyo.
Labda unayemshtaki naye polisi.
Polisi nao si kuna haki pia. Polisi naye anashtakiwa kama ni mhalifu.
Ni mhalifu eh.
Inategemea.
Wow. Inategemea.
Ya, inategemea kama mtu mmependana sana, ya mnaweza mkashare.
Mnaweza mkashare.
Yeah.
Ukajua kwake na naye akajua kwako.
Yeah, inategemea kwenye mapenzi cause mapenzi bwana ni kitu cha ajabu.
Kitu cha ajabu.
Yeah.
Wewe unayachukuliaje mapenzi mpaka unasema mapenzi bwana ni kitu cha ajabu?
Ni kitu ambacho kila binadamu ameumbwa nacho. Kwa hiyo huwezi ukaepuka mapenzi.
Unaweza kumwonga hela mwanaume wako?
Inategemea kama mko kwenye relationship, deep relationship, unampa, why not?
Okay, kiasi gani cha kwanza ambacho unaweza kusema mimi naweza nikampa mwanaume?
Inategemea alichoniomba.
Au wewe sasa, yani wewe kama wewe.
Inategemea alichoniomba, kama ameniomba laki, nitampa laki. Yeah.
Hivi unadhani wanaume wanapendelea sana zawadi aina gani kwa kupewa?
Saa.
Kingine?
Boxer.
Oh, nilijua tu haiwezi kukosa. Kingine?
Hicho tu. Yeah.
Hizo ndo zawadi ambazo wanaume wanapendelea sana kupewa.
Yeah.
Okay, unawashauri nini kwa wale watu ambao hawaaminiani kwenye mahusiano yao mpaka wanashindwa kushare password za benki au ya simu ya kutolea hela? Una ushauri gani kwao?
Ukimwona mwanamke akuamini au mwanaume akuamini, basi hamjapendana.
Hamjapendana.
Yeah. Ipo hivyo yani. Yaani ukimpenda mtu lazima umwamini. Yeah.
Okay. Hivi kwa haraka haraka hivi.
Okay.
Mshikaji akatokea akakupa password ya benki, akakupa na nyumba, afu akakupa kila kitu. Afu kwa bahati mbaya akafariki. Utajisikiaje?
Inauma. Inauma cause.
Lakini kakuachia kila kitu, kumbuka.
Yeah, inauma, unampenda.
Unampenda.
Yeah.
Na ule ambaye hajapewa chochote, afu hajaachia chochote, unahisi maumivu yenu yanaweza kufanana?
Hayafanani.
Sio, umenielewa lakini?
Hapo nimekuelewa, haiwezi kufanana cause.
Yaani kuna mtu ambaye uko naye kakupa password yake ya benki, kakupa gari, kakupa nyumba afu akafariki. Si ushanielewa? Alafu kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano hajakupa chochote na unajua anavyo. Au maumivu yake yakoje? Ni yule bora yule ambaye alonaniliwa au huyu mwingine?
Inategemea sasa hapo, inategemea umempenda kiasi gani. Kuna wengine wanafariki hawachi vitu, lakini unakuta mtu tu kamuelewa yani.
Kamuelewa.
Yeah.
Kampenda.
Kampenda yani.
Unaweza ukamrithisha mali zako zote mpenzi wako?
Kama tumezaa inawezekana, kama tujazaa haiwezekani.
Ukamwacha mama pembeni?
Kodi za Kitaa.